Asante sana muheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Leo ilikuwa siku ya tatu tangu Rais William Ruto kuanzisha ziara yake rasmi katika eneo la Mlima Kenya. Leo wakati walikuwa katika kaunti ya Nyandarua, sasa aibu imeweza kutanda na rais mwenyewe akashuhudia makelele kuchacha. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize, kisha baadaye vile mambo yalivyokuwa. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja, lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba tu unapoendelea kutazama utupee like katika kanda hii na sambazia wengine kanda hii ili waweze kujua yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kupitia mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Asante. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba kiheshima na kwa unyenyekevu kaweze kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to today's analysis. Sasa Rais William Ruto na viongozi wa Mlima Kenya waliweza kutua na kufika katika kaunti ya Nyandarua, to be specific katika eneo la Ol Kalou siku ya leo, baada ya rais kumkabidhi kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah kipaza sauti ili kuzungumzia. Kimani Ichung'wah alikataliwa, makelele ya kachacha, Ruto akitazama akashuhudia makelele na kung'olewa ghafla. Tusikize vile hali ilivyokuwa. Akajaribu kuzungumza, watu wakakataa, makelele kila mahali. Tusikize.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Huyo ni Kimani Ichung'wah mwenye alikabidhiwa kipaza sauti kuzungumza, lakini aibu iliweza kutanda, makelele kila mahali, Ruto akitazama. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why area residents decided to heckle majority leader in the National Assembly Kimani Ichung'wah. Makelele haya ambayo Kimani Ichung'wah, kiongozi mkubwa wa walio wengi katika bunge la kitaifa, kwa nini alipigiwa makelele? Point number 1, usaliti wa kisiasa. Kwa nini nasema ni usaliti wa kisiasa? Yeye anatoka eneo la Mlima Kenya na yeye ni kiongozi wa walio wengi katika mrengo wa serikali. Na sasa akona nafasi ile, badala ya kuitumia vizuri, huenda kuna madai ametumika vibaya kisiasa. Kwa nini nasema hivyo? Amekuwa akimvokea na aliyekuwa ama kukosa heshima kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anatoka katika eneo la Mlima Kenya.
Wakati mswada ulipofikishwa katika bunge la kitaifa, yeye mwenyewe ndiye aliweza kusimama kidete na kusema ya kwamba Gachagua lazima aende nyumbani. Huenda hii iliweza kuchangia usaliti mkubwa wa kisiasa, naye wakarudisha mkono kwa kupiga makelele. Tusikize wakati Kimani Ichung'wah alipokuwa anazungumzia kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua mwaka jana.
We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. And Your Excellency, we thank God at the close of this year, as I conclude, that this country survived an attempted coup on the 25th of June, masterminded by the same person that we hounded out of office for the bad manners the Honorable Junet has said. And I have no fear in saying that, Your Excellency.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Badala ya kudefend ama kutetea, unajua sasa siasa kuna zile ambazo zinaendeshwa za kusema ya kwamba mtu wetu, mtu wa nyumba. Yeye hakumtetea. Huenda hii ilichangia yeye kupigiwa makelele. Point number 2, lack of political respect, yaani ukosefu wa kutokuwa na heshima kwa siasa ama wa kisiasa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yeye tangu ziara ya rais kuanzishwa katika eneo la Mlima Kenya, wakati anakabidhiwa kipaza sauti, tumeona siasa zake ni kulaumu na kuwakosoa viongozi wengine badala ya kuhubiri mambo ya maendeleo ama kutangaza miradi ya maendeleo. Yeye ni kusema ya kwamba Gachagua, ulisema ya kwamba hatuwezi fika eneo hili, Ruto hawezi kukwea mlima, na sasa hivi tuko wapi? Yeye mwenyewe alikuwa anazungumza hayo yote. Sasa baada ya kuonekana kwa siku mbili mfululizo kuzungumza ama kuwa na matamshi ya aina hiyo, wakaamua sasa kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima tutakujibu kwa kukataa kutuzungumzia sisi, kwa sababu tumechoka na siasa ambazo hazina heshima kwa viongozi wengine. Unajua, hata kama kuna mtu amefanya kosa fulani, anastahili kuheshimiwa, kwa sababu Waswahili walisema ya kwamba kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Nitaendelea kuwafahamisha vile mambo yalivyo, vile ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto Daktari inaendelea katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu hiyo ziara inachukua siku 5 mfululizo kufikia siku ya Jumamosi. Tutaendelea kuwafahamisha mengi yale ambayo yanaendelea. Naomba tu utukabidhi a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kusihi heshima na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili ukimaliza kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha sasa tumeweka kanda mpya. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri.